Mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, malkia. Kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Wanaume wa Katoliki, nguzo imara hekalu la Bwana. Basi tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Jugo Media, mapendo sana Kristo tumaini letu, nikukaribisha katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, tukikuletea uchambuzi makini kabisa wa magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu, na tayari tunayo mezani siku ya leo. Lakini kabla ya kuanza kurasa za magazeti, nikukumbushe mtazamaji wa Jugo Media ambaye bado hujabonyeza button ya subscribe hapo chini ya skrini yako, hapo hapo kwa chini hapo, hakikisha unaibonyeza. Hiyo itakuwezesha wewe kuweza kutupata kwa urahisi zaidi, lakini nasi kuweza kukufikia wewe kwa urahisi zaidi. Lakini pia nikukumbushe mtazamaji wa Jugo Media, siku ya leo Jumamosi tulikuwa na misa takatifu pale katika viwanja vya Pugu, viwanja vya Hija, siku ya kutukuka msalaba. Kwa hiyo nikusihi uendelee kufuatilia matangazo haya hapa ndani ya Jugo Media, lakini kesho bila kusahau tukio kubwa kabisa la kihistoria ambayo hatuna uhakika kwamba kwenye miaka 100 tutakuwepo, lakini kwa jubilei ya miaka 50 ya WAWATA kitaifa nchini Tanzania wote tutakuwa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam pale Temeke. Kwa hiyo nadhani kina mama tayari mmekwisha kujiandaa, lakini waumini wote wa Katoliki tunapaswa kufika mahali pale, na mgeni rasmi wa siku hiyo nitakwambia vizuri. Kwa hiyo tuendelee tuwe pamoja katika kurasa za magazeti. Naam, na ninayo tayari magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu. Na nikianza na gazeti la Kiongozi, habari kubwa kabisa nasema Askofu Ndizeye asimikwa ahimiza kukwepa ubaguzi. Anasema amshukuru Mungu, amshukuru Askofu Minde kumwandalia mazingira mazuri ya utume, aomba utii wa kweli kutoka kwa mapadri. Habari kunatoka ukurasa wa 4. Nikiendelea pia habari nyingine kutoka ukurasa wa 3, habari inasema WAWATA fundisheni maadili, kemeeni utoaji mimba. WAWATA, wanawake wa Katoliki nguzo imara hekalu la Bwana. Nikiendelea pia ukurasa wa 9, habari nyingine ikisema Papa aliyeongoza kanisa kwa siku 33 na kuacha ujumbe mzito. Na nikamilishe na habari kutoka ukurasa wa 2 ikisema Padri Peter Maraga mkurugenzi mpya wa mawasiliano TEC. Na habari picha inayonyesha askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Kahama Mhashamu Christopher Ndizeye akiwa ameketi kwenye kiti cha kiaskofu muda mfupi baada ya kuwekwa wakfu na kusimikwa kuwa askofu wa jimbo hilo. Naam, tumekamilisha kurasa za mbele na sasa tuzisome habari hizi kwa undani kwenye kurasa za ndani, na nikianza na habari kutoka ukurasa wa 2, habari inasema Papa aridhia katiba mpya, atangaza baraza kuu la mpito taasisi ya hospitali ya Malta. Anasema mkutano mkuu wa dharura uliofanyika tarehe 25 Januari 2023 wakati kumradhi nadhani ni 2022, anasema wakati wa sherehe ya waongofu wa Mtakatifu Paulo mtume na mwalimu wa mataifa, kufuatia kanuni mpya alizoziainisha hivi karibuni. Mkutano huu utasimamiwa na kuendeshwa na Kardinali Silvano Maria Tommaso hadi Kardinali Silvano Maria hadi kukamilika kwake. Utekelezaji wa agizo hili unaanza mara moja kutumika. Kwa hiyo wako na maandalizi ya katiba mpya. Nadhani tuwaombee tu Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, kazi ya kitume iendelee. Lakini pia nikiendelea habari nyingine kutoka ukurasa huu wa pili, habari inasema Padri Peter Maraga mkurugenzi mpya wa mawasiliano TEC. Anasema katika kikao cha 79 cha Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kilichofanyika mwezi Juni mwaka huu, maaskofu walimteua Padri Peter Maraga wa Jimbo Katoliki la Bunda kuwa mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano TEC. Padri Maraga anachukua nafasi ya Padri Chesco Msaga ambaye amepangiwa majukumu mengine ndani ya Baraza la Maaskofu. Gazeti la Kiongozi linamtakia kila jema na kumwombea Padri Maraga katika utume wake huu mpya. Nasi pia Jugo Media tukiwa kwenye idara hii ya mawasiliano tunakutakia kila la heri katika kazi yako hii njema. Mwenyezi Mungu aendelee kukutia nguvu na kukufanikishia. Lakini pia nikiendelea habari nyingine nasema halmashauri zatakiwa kushirikiana na taasisi za dini zinazotoa huduma za afya. Kiendelea pia habari kurasa wa 3, habari inasema maaskofu wapya 80 wapewa semina Roma. Nasema takriban maaskofu 80 walioteuliwa hivi karibuni katika ngazi ya kikanisa sehemu ya kwanza ya Baraza la Kipapa la Kimisionari barani Afrika, Asia, Amerika na Australia wanashirikiana katika semina ya masomo inayohamasishwa kwa ajili yao na baraza hilo la kipapa la uinjilishaji wa watu. Nikiendelea pia habari kurasa wa 3, habari inasema WAWATA Fundisheni maadili, kemeeni utoaji mimba. Sema wito umetolewa kwa wanawake wote nchini kushiriki mpango wa uumbaji wa Mungu na kuacha kushiriki vitendo vya utoaji mimba vinavyofanywa na baadhi yao moja kwa moja au kwa kutoa ushauri kwa mabinti zao kutenda dhambi hiyo ya uuaji. Kina mama tuko na WAWATA wetu, WAWATA chipukizi, lakini tujitafakari ni kipi tunachowafunza katika kutimiza jubilei hii ya miaka 50. Tunawafunza mambo mema au ndio chipukizi wanachipukia kwenye hali ya dhambi? Kwa hiyo ni nafasi yetu kina mama kujitafakari katika nafasi ya kutimiza miaka 50. Tuna yapi mema tuliyoyatenda, lakini WAWATA wetu wale chipukizi kina dada wazuri ambao tunawaandaa kuwa kina mama wa Katoliki siku za mbeleni, ni yapi tunayowaachia? Kwa hiyo ni wito kwenu wa kina mama. Nikiendelea pia habari nyingine ikisema Askofu Msimbe azindua chama cha kuhudumia watoto wenye ulemavu. Nasema askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro Mhashamu Lazarus Msimbe amesema kuwa watoto wenye ulemavu wa viungo na akili wana haki zao ambazo zinapaswa kupewa huduma bora, hususan afya, elimu na malazi, na kusema kuwa jimbo Katoliki la Morogoro kwa kusukumwa na moyo wa huruma na upendo na kujali kuhudumia watoto wenye shida linaendesha kituo maalum kwa ajili ya watoto wenye uhitaji ambao ni walemavu. Hongera sana Askofu Lazarus Msimbe kwa kuliona hilo, na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Nikiendelea pia habari kurasa wa 4, Askofu Ndizeye asimikwa ahimizwa kukwepa ubaguzi. Nasema waamini na watu wenye mapenzi mema kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi wameshuhudia kuwekwa wakfu na kusimikwa kwa askofu wa jimbo Katoliki la Kahama Mhashamu Christopher Ndizeye, huku akiaswa kuwapenda na kuwa na usawa kwa watu wote aliyokabidhiwa kuwachunga. Na kupata yaliyojiri yote katika siku hiyo, ilikuwa ni Dominika iliyopita pale jijini Kahama. Kwa hiyo ukitaka kushuhudia yote yaliyojiri siku ile unaweza ukapata gazeti lako la Kiongozi, lakini pia unaweza kutizama moja kwa moja kupitia peji zetu za YouTube at Jugo Media. Kwa hiyo unaweza ukasearch Jugo Media, tunayo hapa adhimisho hilo la misa takatifu mubashara kabisa, lilikuwa likiluka kutoka pale jijini Kahama. Naam, lakini pia nikaendelea habari kutoka ukurasa wa 7 inasema msalaba ni dira ya Mkristo. Huku nikiendelea ukurasa wa 8 makala inasema waamini kuboresha matoleo na zaka kanisa liendelee. Makala ukurasa wa 9 ikisema mwenye heri Yohane Paulo wa kwanza, Papa aliyeongoza kwa kanisa kwa siku 33 na kuacha ujumbe mzito. Anasema baada ya kukutana na kuzungumza na mwenyekiti wa baraza la kipapa la kuwatangaza waamini kuwa mwenye heri na mtakatifu Kardinali Marcello Semeraro, Baba Mtakatifu Francisco, Oktoba 13, 2021 aliridhia ya kwamba mtumishi wa Mungu Yohane Paulo wa kwanza atangazwe kuwa mwenye heri Septemba 4, 2022. Ibada ya kumtangaza Yohane Paulo wa kwanza mwenye heri imeadhimishwa katika uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Lakini pia nikaendelea makala ukurasa wa 10, makala inasema uzuiaji mimba, vita halisi ya kwanza ya dunia. Kina mama na mabinti mnalifahamu hilo kuwa mnashiriki katika vita ya kwanza ya dunia. Lakini pia nikaendelea na makala ukurasa wa 12, makala inasema maisha ya Mtakatifu Agustino, mdhambi aliyeguswa na huruma ya Mungu. Lakini ukurasa wa 13 makala ikisema fundisho la mwana mpotevu na mahangaiko ya vijana wa leo. Vijana, fundisho la mwana mpotevu na mahangaiko yetu tunayoyapitia. Vijana tunapaswa kujifunza. Mwana mpotevu yeye aliomba stahiki zake mapema na akaamua kula kona, nasema vijana, na baadaye lakini alirudi na kuomba msamaha kwa baba yake, kwani aliyajua makosa yake. Kwa hiyo ni nafasi yetu vijana kuweza wakati mwingine tunapogundua makosa yetu kuweza kurejea mbele za baba yetu mwenye huruma na neema, yeye anatupokea na kutusamehe. Na basi habari hii inanikamilishia kurasa za ndani za gazeti la Kiongozi, na sasa niliinue gazeti la Tumaini Letu likizidi kutupa matumaini mapya, na nikianza na habari kubwa kabisa kurasa za mbele, habari inasema Askofu Nkoronko asimikwa Kahama, habari kutoka ukurasa wa 4. Habari nyingine ikisema Kardinali Pengo ataja madhara ya dhambi, habari pia ikitoka ukurasa wa 4. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 8, Papa atangaza baraza jipya la mpito huku WAWATA watia fora jubilei yao, habari inatoka ukurasa wa 5. Na nikamilishe na habari picha inaonyesha picha ya Askofu Mteule wa Jimbo Katoliki la Kahama Mhashamu Christopher Ndizeye ambaye sasa ni askofu mkuu rasmi wa Jimbo Katoliki la Kahama Mhashamu Christopher Ndizeye Nkoronko akiwabariki waamini wakati wakimpokea katika eneo la Nyantakara. Maana majina ni magumu kwelikweli, mpakani mwa Jimbo Katoliki la Kigoma na Jimbo Katoliki la Kahama alipowasili jimboni Kahama kwa ajili ya kuanza utume wake jimboni humo. Na sasa tuingie kwenye kurasa za ndani tuweze kuzipata habari hizi kwa usahihi zaidi, na nikianza na habari kutoka ukurasa wa pili, habari inasema Ukristo ni kumfuata Bwana Yesu, yamesemwa na padri, na nikinukuu anasema waamini wametakiwa kutambua kwamba Ukristo ni kuwa mfuasi hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuwa mwaminifu katika maisha. Hayo yalisemwa hivi karibuni na dekano wa dekania ya Mtakatifu Petro Jimbo Katoliki la Dar es Salaam Padri Eliadus Kibangura, paroko wa parokia Martin de Porres Mwananyamala, wakati akihubiri katika adhimisho la misa takatifu ya utoaji sakramenti ya kipaimara kwa vijana 25 iliyokwenda sanjari na utoaji wa sakramenti ya komunio ya kwanza kwa vijana 21 katika parokia teule ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Mlaleni iliyopo Kongowe. Nikiendelea pia habari kutoka ukurasa wa pili, habari inasema wenye kutoa mimba ni wauaji, huku ukurasa wa tatu habari ikisema Tahliso yataka wanafunzi elimu ya juu kuomba mikopo, huku habari nyingine ikisema diwani awatoa hofu wananchi kuhusu miundombinu, habari ikitoka kata ya Tabata. Tabata. Kwa hiyo diwani wenu anawataka msiwe na wasiwasi kuhusu miundombinu. Lakini pia nikaendelea habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema Kardinali Pengo ataja madhara ya dhambi. Anasema askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo amesema dhambi ikitawala katika maisha ya watu italeta hofu na kusambaratisha umoja. Nikiendelea pia habari nyingine ikisema Askofu Nkoronko asimikwa Kahama. Anasema askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Kahama Mhashamu Christopher Ndizeye Nkoronko amesimikwa rasmi kuwa askofu wa tatu wa jimbo hilo. Askofu Nkoronko ni mzaliwa wa Jimbo Katoliki la Kigoma na ni askofu wa tatu tangu ulipoanzishwa Disemba 11, 1983 na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye sasa ni mtakatifu. Nikiendelea pia habari nyingine kutoka ukurasa wa 5, Katibu TEC aadhimisha jubilei miaka 25. Anasema naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padri Chesco Msaga wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kanda ya Tanzania ameadhimisha misa ya takatifu ya jubilei ya miaka 25 ya upadri wake. Adhimisho hilo la misa takatifu lilifanyika katika parokia ya Kupaa Bwana Manyoni, Jimbo Katoliki la Singida, ikiongozwa na yeye mwenyewe, na mahubiri yalitolewa na Padri Vincent Bozel wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kanda ya Tanzania. Ikiendelea pia habari kutoka ukurasa wa 5, habari inasema WAWATA watia fora jubilei yao. Nasema wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA Dominika hii wametia fora katika kuhitimisha jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa chama hicho cha kitume inayofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa kurugenzi ya uchungaji wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padre Florence Rutaihwa aliliambia gazeti hili kwamba kila kitu kimeandaliwa vyema katika kilele hicho. Alisema mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nina imani kwa ugeni huu wa Tanzania sidhani kama tumeshawaza kabisa kukosa katika siku ya kesho. Kesho ni siku nzuri kweli kweli, na tunawaahidi wana Jugo Media tutakuwepo katika viwanja vile mapema kabisa. Misa takatifu itaanza saa 4 kamili, lakini sisi nadhani tutakuwa saa 12 tumeshawasili mahali pale, na tutakuwa tukiendelea na taratibu mbalimbali pia kuwatembelea baadhi ya waamini na wanaotufuatilia wana Jugo Media. Kwa hiyo nikusihi wewe popote ulipo, unaweza na una nafasi ya kuweza kufika katika viwanja vya Benjamin Mkapa kesho mapema kabla ya saa 4 kamili, kabla ya kuanza Dominika hiyo, siku ya Jubilei, na kutakuwa na mambo mengi mbalimbali. Wakina mama tunajua hawanaga jambo dogo, tulikuwa nao Visiga na tuliona. Kwa hiyo kesho natumaini tunakwenda kuujaza uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Nikiendelea pia habari kurasa wa 6, habari inasema mkuu wa taa wa FSSA azikwa. Habari inatoka Kisumu, Kenya, anasema mkuu wa kwanza Mwafrika wa shirika la masista wa Fransiskani wa usharika wa Mtakatifu Anna FSSA Sister Gabriel Mary Juma alifariki dunia hivi karibuni. Amezikwa katika makaburi ya mama yao huko Lwak, jimbo Katoliki la Kisumu nchini Kenya. Kiendelea pia habari nyingine ikisema ataka makuhani kutumia vyema mali za kanisa. Anasema askofu wa jimbo Katoliki la Mansa Mhasham Patrick Chisanga OFM amewataka makuhani kutumia zawadi ambazo Mungu amewapa na mali za kanisa kwa manufaa ya watu wake na kanisa kwa ujumla. Wito huu ni kwa viongozi wa dini mbalimbali pamoja na watawa. Kesho, kesho hiyo, kesho, kesho hiyo, kesho. Naam, basi niendelee na habari kutoka ukurasa wa 8. Habari inasema Papa aridhia katiba mpya, atangaza baraza la mpito. Nasema Baba Mtakatifu Francisco amesema atahakikisha anakamilisha mchakato ulioanza na kuendeleza kujikita katika uaminifu kwa karama asilia ya taasisi husika ili kulinda na kudumisha umoja wa mafungamano ya kijamii. Lakini pia habari nyingine kubwa kabisa inasema dawa kumaliza vita Ukraine yatajwa. Anasema imeelezwa kwamba dawa pekee ya kumaliza vita nchini Ukraine ni kufanyika kwa mazungumzo kwa njia ya amani. Hayo yamo katika mazungumzo ya Baba Mtakatifu Francisco na mwandishi wa habari Avilés wa Agosti 11 mwaka huu katika mahojiano ya kituo cha runinga cha CNN nchini Ureno. Kati ya mada zilizojadiliwa siku ya vijana ya mwaka 2023, vita dhidi ya Ukraine na nyanyaso za kijinsia katika muktadha wa kikanisa. Dawa imeshapatikana, kwa hiyo nadhani sasa ni muda tu wa kutumia dawa hiyo ili vita hiyo iweze kukoma nchini humo. Lakini pia nikiendelea habari nyingine ikisema Askofu Ndizeye Nkoronko na mikakati ya kuchunga kondoo jimboni Kahama. Habari kutoka ukurasa wa 11 anasema misa takatifu ya kumsimika Askofu Christopher Ndizeye Nkoronko imeongozwa na Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa jimbo Katoliki la Tabora akisaidiana na Askofu Ludovick Minde wa jimbo Katoliki la Moshi, ambaye kabla ya uteuzi huo alikuwa askofu wa jimbo Katoliki la Kahama, pamoja na Askofu Joseph Mrola wa jimbo Katoliki la Kigoma, mahali anakotoka Askofu Nkoronko ambaye sasa ndiyo askofu wa jimbo Katoliki la Kahama. Sisi tunakutakia kila laheri katika utume wako. Tumeiona safari yako ya utume ni safari ndefu kwelikweli. Kwa hiyo nadhani kwa sasa Mwenyezi Mungu ataendelea kuwa nawe na ataendelea kukutia nguvu na afya njema, atakubarikia uendelee kuifanya kazi hiyo kwa wema. Nikiendelea pia na maisha ya watakatifu kutoka ukurasa wa 19, nasema Mtakatifu Guido wa Andelkert kutamani biashara kuwa funzo kwake. Hii inanihitimishia kurasa zangu za ndani za gazeti la Tumaini Letu, kumradhi. Na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani katika magazeti ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu. Lakini kabla ya kuelekea kwenye kurasa hizo, nikukumbushe mtazamaji wa Jugo Media ambaye bado hujabonyeza hiyo button ya subscribe hapo chini ya skrini yako, kuweza kuibonyeza button hiyo, itakuwezesha kuweza kutupata kwa urahisi zaidi, lakini nasi kuweza kukufikia wewe kwa urahisi zaidi. Lakini nikukumbushe mtazamaji wetu na nikuombe kuweza kuitegemeza Jugo Media kwa kupitia lipa namba 50 54 635. Nitarudia 50 54 635, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipotoa. Na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani, na nikianza na gazeti la Kiongozi kwenye kurasa hizi za michezo na burudani, na habari kubwa kabisa inasema Matola yupo mfano wa Djuma. Nasema toleo mojawapo la gazeti hili lilichapisha uchambuzi wa michezo ambao uliakisi picha iliyopo kichwani mwa baadhi ya mashabiki wa Simba. Maswali yao yalikuwa yakimgusa kocha msaidizi wa Simba mzawa Suleimani Matola. Iliandikwa Maki Matola kitendawili, mafanikio si wachezaji. Matola ameendelea bado kubaki katika klabu ya Simba na tunaona mambo sio mabaya bwana kwa wenzetu wekundu wa Msimbazi, eh? Tunaona mmemchukua Mgunda, mmemnyofoa kwa wanakosti, na bado wameendelea kulalamika mambo si mazuri kule Kosti kwa kuwa mmewanyanyulia kifaa chao wanatanga na amekuja kuweka sawa, japokuwa mmesema kwa muda, lakini amekuja kukiweka sawa kikosi cha Simba kwa muda huu ambao bado hamjapata kocha rasmi. Na sisi tunawatakia kila laheri wana wekundu wa Msimbazi. Tunaona mambo sio mabaya kuongoza ligi, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia nikaendelea habari nyingine nasema Milani ilijifunza Liverpool UEFA. Nasema beki wa kikosi cha Milan David Calabria amesema kuwa timu yake ina matumaini ya kufanya vizuri katika mashindano ya msimu wa ligi ya ubingwa Ulaya UEFA. Akichukuliwa na mtandao wa AC Milan ya Italia katika uwanja wa Red Bull Arena, Calabria ameshikilia kuwa ligi ya mabingwa wamejifunza mengi kutokana na mchezo wa msimu uliopita wakiwa na Liverpool na Porto. Mambo sio mabaya pia. Hii inanihitimishia kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Kiongozi, na niliweke kando na nilinunue gazeti la Tumaini Letu kwenye kurasa za michezo na burudani. Na nikianza na habari kubwa kabisa, nasema Simba kinara kutimua makocha. Ongereni bwana kwa kuwa vinara wa kutimua makocha wana wekundu wa Msimbazi. Na wanasema timu ya soka ya Simba imeipiku Yanga kwa kubadili makocha 15 kwa kipindi cha miaka 10. Tumaini Letu limebaini kwamba tangu mwaka 2012 hadi sasa Simba imebadili makocha wakuu 15 kuinoa timu hiyo, huku Yanga ikibadili makocha mara 12 tu. Anasema mnamo mwaka 2012 Simba ilikuwa chini ya kocha Mserbia Milovan Slovic ambaye alifanikiwa kuwapa taji la ligi kuu msimu 2011 kwa 2012, na kisha mwaka 2013 wakamchukua Mfaransa Patrick Lewig ambaye hadi anaondoka hakuipatia timu taji lolote. Hata aliondoka pia Zoran Maki, mambo ni vile vile. Kwa hiyo tusubiri Mgunda bwana, tuombe inaweza ikawa ndio wa milele hapo katika timu hiyo. Mimi sijui, lakini ni hitimishe kurasa michezo na burudani na habari inayosema ZFF yataka klabu kuheshimu mkataba PBZ. Anasema mara baada ya kurejea kwa ligi kuu visiwani Zanzibar, uongozi wa shirikisho la soka visiwani Zanzibar, Zanzibar Football Federation ZFF, limeendelea kusisitiza vilabu kutii matakwa ya kimkataba yaliyotakiwa na mdhamini mpya wa ligi hiyo, kampuni ya People's Bank of Zanzibar PBZ. Kumbe pia mnakichafua vizuri tu kule Zanzibar. Muendelee bwana kuonyesha uwezo wenu ili tuweze kuwapata wakina Faisal Salum Fei Toto. Tunaona nguvu yake katika klabu ya Yanga. Na basi habari hii inanihitimishia kurasa za magazeti siku ya leo. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati ya kipindi hiki cha kurasa za magazeti Kanisa Magazetini. Lakini nikukumbushe wewe mtazamaji kuwa siku ya leo tunayo Dominika ya kutukuka kwa msalaba kutoka katika viwanja vya Hija pale Pugu. Kwa hiyo itakuwa ni live mubashara kabisa kupitia page yetu ya Jugo Media hapa YouTube. Lakini pia kesho, siku ya kesho, kina mama wa Katoliki, wanaume mpo, nasi pia tunapaswa kwenda kufika katika viwanja vya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwatia nguvu mama zetu, lakini pia kuwasapoti katika siku yao hiyo. Happy birthday wakina mama kwa kutimiza miaka 50. Nasi Jugo Media tutakuwa siku ya kesho hapo. Lakini pia ninalo shairi humu linalowahusu wakina mama na nikusomee kidogo tu hata beti mbili. Anasema, ndugu, nimelazimika kuwaiteni kwa haraka, kuna lililoniteka moyoni linachemka, kwa kinywa nitatamka, kwa mkono nitaandika, WAWATA wameremeta, kweli wanawakawaka. Anasema pia pale walipo WAWATA taa lazima yawaka, hapa hapana matata, watu wananeemeka, tabasamu wanapata, mtima wanaburudika, WAWATA wanameremeta, kweli wanawakawaka. Hongereni sana wakina mama kwa kutimiza miaka 50 ya utume. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, nasi wana Jugo Media tutakuwa pamoja siku ya kesho mapema kabisa katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Basi nikukumbushe nawe mtazamaji wa Jugo Media, kama utakosa nafasi kabisa ya kuweza kushiriki pamoja nasi, lakini unaweza ukawa nasi kupitia YouTube channel yetu ya Jugo Media, na tutakuwa live kabisa mubashara kwa adhimisho hilo la misa takatifu, na mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nikusii uweze kuwa nasi siku ya kesho. Basi nakushukuru sana kwa kuwa nami siku ya leo. Kwa majina naitwa Dismas Moses na nyuma ya kamera ni director Alex Edmund. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri